Hivi unajua ukiwa una passport ya Kitanzania kuna nchi ambazo unaweza ukaenda hata bila visa, unaweza ukachukua ukanunua tiketi ukasafiri hizo nchi bila visa. Sijui una kiu kiasi gani ya kupata hizi fursa za kuishi nje ya nchi, fursa za kimataifa, kuwa mtu wa kimataifa, na kuna njia mbalimbali za kupata hizi fursa, na tuko tunaongelea njia ya mahusiano, na leo nataka nigusie kidogo njia ya kusafiri. Hivi unajua unaweza ukasafiri nje ya nchi na haijalishi hata una shilingi ngapi, lakini everything is possible with God. Okay, so mi nilisafiri, kwa nini na wewe usisafiri? Anyway, kwa mimi bwana, uvumilivu ulikuwa umenishinda. Yani kwa mfano ukitumia njia ya mahusiano ni nzuri kabisa na unaweza ukafanikiwa. Watu wengi wanafanikiwa, lakini watu wengine hawafanikiwi. Mimi ilikuwa inanishinda kumsubiri mtu miaka 2, unaongea naye tu, anakuwa anakuahidi nitakuja mwezi huu, nitakuja mwezi huu, mna chat tu na labda pengine ana wengine wengine. Yani kwa kweli mimi uvumilivu ulikuwa unanishinda, lakini kwa imani inaweza ikawezekana kwenye njia ya mahusiano. Nipo hapa kukuelekeza njia ya kusafiri, lakini kabla hatujaenda kwenye mada yetu siku ya leo, napenda kujibu zile message za Instagram juu ya profile. Of course nilikuelekeza kutengeneza Instagram page yako vizuri, na nikakwambia weka picha nzuri pale kwenye profile na posti vitu vya kuhamasisha au kushawishi and kuwa creative, sawa. Lakini guys, msisahau na TikTok. Pamoja na kusafiri kwangu kote, first time na connect na mume wangu ilikuwa juu ya mtandao wa TikTok. Na TikTok ni nzuri na it's free, hata ulipii. Unachopaswa kufanya, tengeneza profile yako ya TikTok vizuri, post content nzuri, ni dunia nzima inaangalia. Alafu kitu kingine, usiwe mtu wa kulala mapema kama we mtafutaji. Usiku kunakuwa na yale magrupu wana connect tena, hao hao watu saa nyingine ni wazungu wenyewe wanawa connect, interracial online connection, wanakuconnect na mtu, lakini saa 7 saa 8 mida hiyo unaweza ukawa TikTok una scroll ukakutana na hizo live za watu. Jiunge katika hizo live za watu, huwezi jua fursa inatoka wapi. Pengine upo huku wakati Mungu anataka kukurahisishia maisha yako na kukupa kitu bure. Kwa hiyo jamani, msisahau TikTok. Mimi TikTok ina ushuhuda, na sio hivyo tu, kwenye TikTok nikutana na mtu kabla sijasafiri, nikutana na mtu kutoka Canada, nikutana na mtu mwingine kutoka Denmark, lakini tulikuwa tuna chat, tuna chat, tuna chat. Mimi ni mtu wa kuangalia kitu cha kwanza, kitu kinachokuja kwanza mara ya kwanza mbele yangu. Sikuwa na yani ni mtu ambaye nataka sijui niwe hapa niwe hapa, yani kitu kikija mbele yangu kizuri mimi nabeba. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa na listi ya watu kama watano kutoka nchi mbalimbali, achana na ex wangu Marekani, nilikuwa na Mdenmark, nilikuwa pia na Mcanadian, tuna chat na huyo Mcanadian, nikajua tutakuwa wote kwa sababu nchi ya kwanza ambayo nilitumiwa invitation letter kutoka Vancouver, Canada kusafiri ilikuwa ni Canada. So nilikuwa na uhakika wa kwenda Canada, nilikuwa tayari, niko tayari biometrics na kila kitu kwenye ubalozi, kwenye immigration nimeshachukua kila kitu. Lakini at the end of the day sikuenda Canada. Jamani, nataka niwaambie story na story time leo, lakini usisahau kutengeneza TikTok profile yako vizuri, na kama umeshatengeneza Instagram, tengeneza zile reels za Instagram. Nimekwambia ukitengeneza reel, chagua ile mimbo ya kizungu, mimbo ya ambayo inaweza kupeleka reel yako mbali. Alafu kwenye Instagram kuna hizi pages pia za wazungu ambazo za interracial pages zile, hebu follow zile page, jaribu kama una comment comment, na wengine huwa wana comment pale wanaandika I'm looking for a black wife au natafuta mwanamke mweusi wa kuoa. Jiunge hata hizi group za interracial, usiweke page yako private kama una uhakika wa fursa uliokuwa nayo na wewe ni mtafutaji tu kama mimi. Jamani, asante sana. Naitwa Devota, karibu sana katika YouTube channel yangu. Nafurahi sana mnavyonisapoti. Asante kwa subscribe. Nimeona mmeandika maoni yenu, nimeona mmecomment. Thank you so much guys, nawapenda. Na mimi na wewe tusapotiane, tufikishe malengo yetu. Karibu katika channel, karibu ni siri za kuongelea fursa za kimataifa. Kwa hiyo twende moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo. Kitu cha kwanza, tafiti ni nchi gani unaweza kusafiri bila Visa. Jamaa, kwa hiyo kabla hujafanya vitu vya mbali zaidi ambavyo pengine unaweza ukasema ni gharama sana, mimi siwezi. Chukua pasipoti yako, angalia Google itakusaidia ni nchi gani ambayo wewe unaweza ukasafiri bila visa, na pengine sio Afrika, unaweza ukaenda ukaanzia hapo. Nafikiri Bahamas unaweza hata ukaenda bila visa na ukatoka ukaunganisha kutafuta fursa jamani. Kwa hiyo ni vizuri kufanya research exactly nchi gani wewe unaweza ukaenda au unapenda kwenda nchi gani, au unaweza ukaanzia nchi gani ukajikuta kwenye nchi gani. Na kumbuka maisha ya nje ya nchi ni kidogo yana changamoto, lakini watu wote wanaokuambia kuna ugumu, Mungu anaweza kutatua ugumu na hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Naamini hivyo. Mimi ni mtu ambaye ni positive minded, yani nakwambia vyote vinawezekana. Kwa hiyo hatua ya kwanza, angalia unawezaje kusafiri na Tanzanian passport bila visa. Kama wewe unasema mimi uchumi wangu ni mdogo sana na nini na nini, unajua nitafanyaje? Hebu anza kuangalia, kwa sababu kama unaweza kusafiri sehemu bila visa, na maana unaweza ukajikung'uta kidogo, ukaekaeka hela za ticket, ukajikuta sehemu fulani, huwezi jua, na ukaenda sehemu fulani, ukatoka sehemu fulani ukaenda sehemu fulani, labda ukaenda kufanya kazi au ukaenda sehemu fulani. Fursa moja inaweza kukupa fursa nyingine. Tuangalie namna mbalimbali ambayo unaweza ukasafiri nje ya nchi. Okay? Kwanza kuna fursa nzuri sana especially kwa wale wanafunzi ambao wamemaliza chuo. Unaweza ukaapply scholarship, full funded scholarship katika nchi fulani ambayo unataka wewe. Sio tu waliomaliza chuo. Wewe unaweza ukaapply kwenda kusomea mapishi ama kwenda kusomea nursing. Tena manesi na madaktari ni kitu ambacho kinalipa sana. Au pia unaweza ukaapply kwa njia ya kusoma, tuseme hata lugha, hata mziki, kitu gani, hata kuwa makeup na nini, kuwa mtu wa kufanya utafiti. Unaona? Kwa hiyo unaweza hata ukaandika Google yako ni shule gani? Shule gani ambayo unaweza nikaenda kusomea kuhusu wanyama, kuhusu kutunza wanyama, kutunza misitu. Jamani, wapo watu wanaenda nje kiivo kwa kusoma, anaenda kozi ya miezi 3. Saa nyingine wanaweza wakakusaidia barua ya mwaliko au wakakutumia visa ama wakakusaidia hata tiketi ya ndege au wakafanya nusu nusu wakakwambia ufanye wewe. Of course kama sasa wewe ni mtu ambaye unataka kutimiza ndoto zako, hiyo nusu unaweza ukajipanga vizuri na ukaitimiza, au ukaenda ukaomba msaada kwa watu ambao unawaamini jamani. Kwa hiyo hebu kwa njia ya elimu inawezekana, na kwa njia ya elimu ni rahisi zaidi kwa sababu watu wengine au shule nyingine zinaweza zikakuchukua. Na kwa njia ya elimu kuna kwa njia ya mikutano. Kwa mfano kuna hii mikutano ya HIV AIDS ambayo inafanyika, kuna mkutano wa last year unafanyika Australia. Sasa wewe ni mtu wa kuscroll tu Instagram, wa kuangalia mipasho na nini, lakini ukiwa mtu wa utafiti ni vizuri sana, kwa sababu kama unataka fursa inabidi uwe ni mtu wa utafiti sana. Kuna hizi training za AIDS meeting, hiyo HIV AIDS, yani wanafanyaga mikutano mingi sana, wanaenda kwa train watu, na especially wanajua Afrika labda tuna ili janga, kwa hiyo wanachukua sana watu, wanaweza akachukua wanawake. Na kuna hizi training za women, jamani, zipo training pia nyingi sana. Na hizi fursa si tu kwa wadada, hizi fursa tu pia ni kwa wakaka. Na kwa hiyo unaweza ukaenda kwa njia ya elimu, unaweza ukaenda kwa njia hizi za training, na naiweka yote chini ya elimu. Na njia nyingine unaweza ukaenda kwa njia ya agents. Wapo agents Tanzania, wapo agents hata mimi nawajua, ambao wanaweza wakakurahisishia wewe ukapata visa, ukapata barua ya mwaliko, ukasafiri kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo ipo njia kwa ajili ya kazi. Kama ni wewe mtu unataka kutafuta kazi nje ya nchi, kama hujui kutumia Google, na pengine wengine wameniomba link, dada naomba linki za kazi. Kuna wengine nimeshawatumia linki za kazi, linki za kazi za Canada, linki za kazi za nchi mbalimbali, Finland na wapi. Unaweza ukaapply kazi ukajaribu bahati yako. Yani kila kitu unajaribu jaribu, huwezi jua fursa au huwezi jua kipi kitafanikiwa.
Kwa hiyo kuna njia ya kwenda kupitia kazi, lakini njia ambayo ni 100% sure ni njia ya kutumia agent. Wapo maagent ambao wako huko na huku na wanatafuta kazi. Mimi nakumbuka safari yangu ya kwanza kabisa ambao nilitumia barua ya mwaliko kazini kutoka Canada, Vancouver. Ilikuwa inatoka Canada, Vancouver, na hiyo barua ya mwaliko ilikuwa bado ni 2021, ilikuja mwishoni nafikiri kwenda 22, na ilikuwa kuhusu kufanya analysis ya juu ya corona. Kwa hiyo walikuwa walichagua watu hawa watano na mimi nikiwemo, na invitation letter zilitumwa, lakini tulipewa masharti fulani na wakaondoka wanne, mimi nikabaki, lakini kila kitu Mungu anapanga, na kwa sababu nilishajiandaa kusafiri, nilishafunga kila kitu, tumemaliza biometric kila kitu, nikasema jamani, akili yangu yote ipo kwa kusafiri, afu nimekosa hii fursa, kwa nini nisijaribu? Nikaendelea kujaribu nchi tatu zaidi. Kwa hiyo ndo maana nakwambia usiangalie tu juu ya mahusiano, jaribu option nyingine, jaribu kitu kingine. So unakaa baadaye umefikisha miaka fulani unasema na mimi nilikuwa natamani kuolewa na mzungu, na mimi nilikuwa natamani kwenda nje ya nchi, imeshindikana. Hapana, ukisema haiwezekani ni wewe, lakini hakuna kinachomshinda Mungu na kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hebu kuwa mtu wa kutafiti na ujaribu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji agents kuwaelekeza, nina agent ambaye ni mwaminifu, hawezi kuchukua hela yako, hawezi kufanya chochote, anaweza kukuelekeza na wewe ukafikisha hiyo lengo lako la kusafiri, kuliko kumsubiria mtu ambaye humjui internet mtandaoni, au wakaka ambao wameniambia sisi ni wakaka tunatamani kusafiri. Kwa hiyo unaweza ukaenda pia kwa njia ya agents, lakini pia unaweza ukaenda kwa njia ya barua ya mwaliko kwa mtu ambaye unamjua amesafiri nje ya nchi, mtu ambaye yuko willing kusupport, kwa sababu barua ya mwaliko huyo mtu anajicommit kukusaidia financially, utafikia kwake, kwa sababu kitu kimoja kusafiri, lakini kitu kimoja ukishasafiri utafikia wapi? Unaona? Kwa hiyo unaweza ukawa unamjua mtu ukamwomba akualike, lakini ili uweze kusafiri na njia hizo zote, nitaongelea njia nyingine kwenye video ijayo. Inabidi uwe na maandalizi we mwenyewe binafsi, kwa sababu sometimes watu hata wakikupa full funded scholarship au wakifanya hivi, kuna namna wanakusaidia kulipa na we kuna namna unabidi ujimudu kujilipia. Kwa hiyo naomba tuongelee jinsi gani sasa unaweza ukajimudu ili ukajisupport wewe mwenyewe ukajiboost kabla haujasafiri au kabla hujasema haiwezekani. Na tukutane katika video ijayo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nawapenda sana. Mungu ni wetu sote na lazima tutimize malengo yetu. Chao chao.